Maisha yangu ndo kwanza hichi kitu nakiona leo. Unaona vizuri?
Ah.
Nini?
Mkono.
Pole. Yaani si ameondoka hapa amekufa, tumemvua tumeenda baada ya kufika kule tu. Baada ya kufika kule tu.
Sikiza ng'ombe, kama kutokea ndo limeshatokea. Wewe nenda kalale, mimi niache nikalale, kesho utapata mawazo mapya, utajua ni kitu gani tutafanya basi tena.
Sawa, lakini kama hivyo kama kulala ndio kalala na wewe.
Akalala na nani? Utalala naye wewe. Unaumwa nini?
Wewe utalala na mimi vipi?
Wewe si ndo ulimweka ndani siku tatu wewe. Kwani siku zote wana
Mimi siwezi kulala na mtu aliyefufuka.
wewe mtu wa hemi bado unapiga tu mzigo, kapige tena sasa hivi.
Acha utani bwana, mimi naenda kulala.
Oya, wewe, sikiliza, nenda zako kalale.
Bwana vipi?
Ah, no, kalale zako.
Kwa unabishana.
Kalala na mtu wako. Sitaki, kalala na mtu wako. Medi, kalala na mtu wako.
Bwana, mimi siwezi kulala na
Mimi sitaki.
Eh bana, ni akina nani? Na mmepita vipi pale? Mlango ulikuwa umefungwa ule, umefungwa kabisa.
Kazi yako.
Sikia, sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Sawa, tuna wasiwasi ya nyumba yako, hivyo tunahitaji kuifanyia upelelezi.
Sasa kama nyinyi maafisa polisi, mimi sihusiki na kitu chochote. Mimi siuzi bangi humu ndani, siuzi gongo, siuzi hata unga. Mimi mtu msafi kabisa. Sasa unapokuja huku unaniambia kwamba sisi unahitaji kufanya uchunguzi ndani, kweli jamani? Eti eh?
Siku zote mhalifu anakuwa hana sura. Sawa, mhalifu hana sura. Kwa hivyo ni jukumu lako kuonesha ushirikiano baina yako wewe na sisi kuweza kuifanyia uchunguzi.
Humu anaenda hamna chochote, atajisumbua. Afande, wanaenda kujisumbua tu, hamna chochote humu. Hamna kitu humu.
Unamjua?
Huyu? Simfahamu. Simfahamu. Ndio kwanza namuona leo. Yaani simfahamu kabisa.
Afande. Picha ya dada tunayemtafuta. Huyo dada yumo humo ndani. Na tena anaonekana hali yake ni mbaya sana, ni kama mtu alielewa pombe nyingi au aliopewa madawa ya kulevya.
Medi. Nini kinaendelea?
Hebu pita na unahusika. Kaa hapo.
Sio kama nimefanya.
Kaa chini.
Nike chini ndio wapi sasa?
Hebu sogeza. Kaa chini.
Kaa chini.
Siku zote ukiwa mhalifu kwanza kuwa mtiifu.
Kwani mimi nimeua mtu?
Unajua ulichokifanya. Nilikwambia mwanzo utaanzia kupata adhabu kali kuanzia hapa kwenda kituoni. Hebu utafuta chochote, kama ni maji, kama ni kitu gani, anzie kupata adhabu kali kutoka hapa mpaka kwenda huko.
Sogea, sogea. Kaa.
Hebu mtoe kofia.
Afande, hii ndo tunamwagilizia maji bustani ya chooni hapo, utampaje huyo anywe sasa?
Wewe hebu nyamaza.
Unanifundisha kazi eh? Hebu mwagie maji.
Unaona nini?
Bwana
Unaona nini?
Hakuna mtu alokuja hapa.
Umemwona yuko wapi? Si ungemwona hapo.
We. Hakuna watu walokuja hapa, watu wajaja watu hapa. Sasa unacheka nini mwanangu?
Wewe mbona tupie simu yangu wewe vipi?
Mwanangu unazinguaje ja mtu wote hapa kuja hapa? Watu kama watatu hawajaja hapa.
Hebu niache, unaanza kupaga wako. Yaani wewe mambo yako ya kipumbavu unafikiria kwenye kichwa chako ndio unataka kunitupia simu yangu niharibie kwa sababu ya mawazo yako ya kipuzi. Mimi nimekwambia acha ujinga, huo ujinga unaofanya ndio unasababisha yote hayo.
Mimi niko ndani kwanza.
Wewe nilikwambia tamaa muangamiza mtu mlafi na ndio ulafi wenyewe huo. Umetaka kubeba mizigo utakuja kubeba mizimu sasa. Na mzigo mwingine unao humo ndani sasa unakusubiri. Muangalie. Namshtukia nani? Wewe umezoea kubura burura si nini nini?
Mimi naomba nikuulizeni kitu kimoja tu, mpaka sasa hivi haya masuala yamefikia wapi? Kwa sababu naona sijapata jawabu lolote mpaka sasa hivi. Mmeishia wapi?
Kikweli bi mkubwa, mpaka sasa hivi ni kwambia bila bila. Kwa njia zote ambazo tumezihitaji kuziendea mbio, lakini tunajikuta ovyo. Hatujafanikisha kupata chochote zaidi ya kuzunguruka, tunajua na kupiga weusi.
Kama mimi ni mzazi, naomba nitoe ushauri. Hivi mmezunguka wote mmeshindwa kufanikiwa, je, mmetoa taarifa katika vyombo vya habari au kama kuzunguka kituo cha polisi na sehemu nyingine? Mngetoa taarifa kuliko hivyo kuzunguka tu wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mnalionaje hili swala?
Mama, sio ndio kujitia aibu tena huko. Kujidhalilisha kwamba kila mmoja akafahamu kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Mambo mengine hayo tena yanakuwa magumu kuyafanya mama yetu. Kama unajisikia haya, unajisikia haya.
Mimi sidhani kama tuko tunajitia aibu. Kwa sababu wewe mwenyewe pia unajua kwamba tumehangaika sehemu mbalimbali. Tunamuulizia kwa kila mtu lakini bado hatujafanikiwa chochote kile. Alichokizungumza mama kipo sahihi. Tujaribu angalau kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Ikiwezekana pia tunatoa photocopy na tunabandika kila sehemu. Inaweza kutusaidia kwa asilimia kubwa pia. Kwa sababu inawezekana mtu anamuona mtu lakini huyu kwamba huyu anatafuta lakini hajui sasa. Kwa hiyo kama tutaweka picha au tutatangaza kwa vyombo vya habari itakuwa rahisi sana. Mimi nahisi tufuate ushauri wa mama.
Sio wazo baya. Sio wazo baya. Sababu ukiangalia kweli kufanya biashara ambayo haina matangazo ni ngumu watu kuifahamu. Sasa sikia. Ili tusipoteze muda, sababu jambo kadri linazidi kwenda mbele na linazidi kuwa gumu. Wewe tuondoke tupite nyumbani. Kuna mzigo pale umchukulie bi mkubwa alafu umletee. Mimi niache nimalizie hizi harakati alafu tukirudi jioni tutaonana nyumbani.
Basi hakuna shida.
Sawa, atakuletea mzigo wako.
Bro, unanilaumu mimi ambacho kitu cha ajabu nimekifanya?
Lazima nikulaumu, lazima nikulaumu kwa sababu akili zako wewe kichwa chako kina maji. Umeelewa vizuri? Wewe unafanya mambo ya kipumbavu afu nikikwambia unasema sikulaumu, sikulaumu vipi sasa?
Sasa ngoja, kipi cha ajabu ambacho mimi nimekifanya? Baada tufikirie tujue nini ambacho tunachofanya. Wewe unaanza kunilaumu, unanilaumu nini?
Wewe unaanza kufikiria sasa hivi baada ya mzogo ulioacha ndani, ndio unafikiria sasa hivi kama umefanya makosa.
Okay, kwa hiyo wewe unatakaje?
Natakaje mimi? Ninachotaka mtoe yule umpeleke kwa mumewe, si anatafutwa. Peleke kwa mume wake. Yaani wewe huna akili kabisa, umeona? Unafanya mambo ya kipumbavu, unatoa watoto wa watu, unakuja unawatoa, unapeleka, unatoa, unapeleka. Wewe unafikiri mimi nafurahia hiyo tabia unayoifanya?
Hivyo utakuwa unanionea. Unatakiwa tukae mimi naye tudiscuss, tujue nini tunafanya. Huu mzoga uliokuwa ndani unatoka vipi humu?
Maybe, it's too late. It's too late. Sina muda wa kujadili hayo sasa hivi. Kwani wewe tabia ukiiacha utafanya nini? Eh? Hii tabia ukiiacha utafanya nini? Hii ni safari sawa sawa na umepanda kwenye basi lenye safari ndefu. Wewe umesikilia mchumo, umechoka miguu, mwenzio makalio yanamuuma kwa kukaa chini. Kwa hiyo kila mtu anatamani maisha ya mwenzio, lakini mimi siwezi kutamani maisha yako. Maisha yako ni machafu Medi.
Okay. Sawa. Maisha yangu mimi ni machafu. Lakini nimekwambia tukae tu discuss, tujue tunafanya nini, tunazungumza nini bro. Unaponilaumu mimi, nini faida ya kunilaumu mimi? Iko wapi? Nini sasa? Sasha, nisikie. Tumeishi kwa muda mrefu sana. Unajua vitu vingi sana kuhusu humu ndani. Kwa hiyo ole wako, ole wako, habari za ndani usipeleke nje. Mimi naye tutakosana. Utaniona mbaya nakwambia. Nenda.
Sasa mimi nimefanya nini?
Sasa huyu kafanya nini? Anamjua, anajua kama ndani kuna mtu. Pengine maongezi tuliongea hapa yote hajasikia hata moja. Wewe ushachanganyikiwa, ndio kupeleka kidongo cha kundu kachanganyike na wenzio kule.
Nafikiri umeenjoy vya kutosha mpenzi mtazamaji wa Peace TV. Ifuatayo sasa ni taarifa maalum itakayosomwa nami Karim Ramadhan. Binti anayejulikana kwa jina la Husna amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Tangu kupotea kwake ni takriban siku 7 sasa, na msichana huyo kama mnavyomuona hapo pichani anatafutwa na mumewe. Kwa yoyote mwenye taarifa zake au kuonekana kwake apige simu namba 0624 121 15 94 au afike katika ofisi zetu za Peace TV. Kwa yoyote atakayefanikisha kuonekana kwake, zawadi nono itatolewa.
Hii. Dada mimi namjua huyu.
Unamjua?
Ndio namjua. Unakumbuka siku ulionituma dukani siku ile kununua vocha? Yeah. Nilikutana na mumewe na huyu dada. Akanionyesha picha yake. Baada ya kuona ile picha na hii ndo ile ile.
Sasha, urafiki hauko kamwe katika uongo. Kwa kubadilisha maana halisi ya jambo kuna haribu asili yake. Kusema uongo kuna haribu habari, na kusema ukweli kuna mlindia mtu heshima yake. Unachokizungumza una hakika nacho?
Hii mimi kaka siongopi. Uongo hauna nafasi katika maisha yangu. Yaani hii picha nilivyoiona hii, nilikutana naye yule kaka na picha ile aliyonionyesha ndo hii hii.
Hizo karatasi zimeenea Stone Town nzima. Yaani kila sehemu ukipita imebandikwa mtoto watu anatafutwa.
We hii umeipata wapi?
Nimebandikwa kwenye guzo.
Sasa mimi nahisi kuna jambo nalifikiria hapa. Na jambo hili linaweza likawa zuri kwetu, amini ninachokwambia. Sawa? Mimi ninachohisi inaweza pia ikawa njia sahihi sisi tukatoka kwenye janga hili. Jana tumepata habari pale, si ndio, ya kuhusu huyu binti kwamba mtu yoyote ambaye atampata zawadi nono itatolewa. Kwa maana huyu mtu anatafutwa tayari. Kwa hiyo sisi tutakuwa miongoni kwa watu wale ambao sisi tunamtafuta pia. Kwa hiyo baada hizi kufanikisha hili jambo, namba za simu hizi hapa wametuwekea. Kwa hiyo hatujui kama ni za askari au za mumewe.
Mimi sikubaliana na hilo. Huyu mtoto huyu, wewe unaweza ukachukulia poa. Lakini hii issue inaweza ikaja kuwa kubwa tukabambikiwa mzigo wa kuni wala huwezi kuubeba.
Sasa wao umetoa hiyo nini? Sisi tunafanya kama sisi ambao wale watu ambao ni raia tu wa kawaida ambao tumemtafuta huyo tumempata, tunawapelekea wataelewa, tuna namba za simu hizo hapo, sisi tunapiga simu, bwana huyo mtu tumemuona sehemu fulani, basi. Mlo vizuri. Mimi nahisi hii ndiyo idea nzuri ya Mungu nakwambia. Tukifanya hivyo inaweza likawa jambo tukafanikiwa, huyu akachukuliwa na sisi tukawa kwenye usalama kabisa.
Sio unaniingiza kundi la viziwi wakati mimi bubu.
Brother, nisikie ninachokwambia. Amini kitu hiki kimoja. Wallahi lazim. Hii sisi ni idea moja nzuri sana. Tunampeleka kama sisi ni watu ambao tulimuokoa huyu binti. I swear nakwambia na wataelewa. Tujue nini tunafanya.
Vichaka mwanga, pacha visanga, mjumbe wa nyumba kumi dele majanga, skendo vijora pambe kutwa kudanga, kesi za zuruma visuma panga, kama hauna moyo wa chuma uwezi ukapanga bwana. Maneno kutwa kusemana, mala o kufumaniana, huku wake kule mabwana, changu chake hakuna kujuana. Maneno kutwa kusemana, mala o kufumaniana, huku wake kule mabwana, changu chake hakuna kujuana. Kitaa cha mjumbe, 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 kitaa cha mjumbe. Kila kukicha vurugu mtaani, vurugu mecha waelewani jirani, huku bala kule fulani, kizaza mpaka chumbani. Hata mjumbe muda wote resi, bize na pombe hata tui kesi, huyu furaha yule mtihani, kero kara vita vitani. Maneno kutwa kusemana, malao kufumaniana, huku wake kule mabwana, changu chake hakuna kujuana. Kitaa cha mjumbe, kitaa cha mjumbe, kitaa cha mjumbe, kitaa cha mjumbe, kitaa cha mjumbe.
Unajua brother, kusema kweli sasa hivi naanza kuchanganyikiwa. Yaani akili yangu haipo tena kabisa. Naondoa matumaini ya kumpata tena shemeji. Hebu fikiria, tumeranda mchana, asubuhi, jioni, usiku. Hata sehemu ambayo tulisi labda yupo pia hayupo. Yaani sijui hata akili yangu sasa hivi iko wapi na vitu vingine tofauti kabisa.
Lakini kwa vile umekizungumza kutokana na ubongo wako, huenda kikawa sawa.
Yaani kwa sasa hivi hebu mwenyewe kaa kabisa fikiria. Tumeenda sehemu ngapi? Tumeranda pinapi? Nyumba hadi nyumba. Kwa mama yake hayupo, kwa shoga yake hayupo. Tutampata wapi sasa? Hata sehemu ambayo tulisi labda yupo, pia hayupo. Niwe vipi mimi? Nifikirie vipi? Mimi niko sahihi sana kitu ambacho mimi nakizungumza. Nashindwa hata kujua kitu gani ambacho nikifanya sasa. Sijui, yani naona nipo tu mimi nakaa kaa tu hapa. Nimeshindwa kufikiria tutampata wapi shemeji. Nashindwa kujua pia labda kwa njia ipi tunaweza tukampata. Tuangalie tu kudra za Mungu ziko wapi. Basi hakuna chingine. Sema lo kweli yani. Sasa. Sawa. Good night. Brother. Brother. Kaka. Pole sana. Najua inauma sana. Lakini hatuna jinsi. Hii hali imetukuta sisi. Na kwanza kuchukua sigara na vilevi sio sababu ya kusema labda mawazo uliokuwa nayo yataondoka, bali ndio unazidishia mawazo na matatizo katika mwili wako. Hebu fikiria, tukia asubuhi sisi hatujala kitu, tunaranda mitaani, nyumba hadi nyumba kumtafuta shemeji. Hatujala hata kitu. Lakini bado unaenda kuchukua sigara, unavuta, kuchukua vinywaji, unalewa. Baadaye uanze kujigonga na ukuta, uanze kuanguka chini. Mimi niweje kaka? Najua inauma sana. Lakini hutakiwi tuwe hivyo. Mimi nimejichanganya, nimetoka hapa nje nimeenda kutafuta kula. Nikuletea jetule.
Nadir, najua unanijali sana kaka, lakini muda mwingine nafikia hatua kwamba naona bora nivute sigara, ninywe pombe. Pengine nilikuwa nimepombeka, akili yangu ndio nahisi kwamba itakuwa imekaa sawa, nilikuwa nimeelewa, ili nisipate kumfikiria shemeji. Najua kwamba si kawaida yangu, lakini Nadir mke anauma huko aliko, sijui kama mzima au amekufa.
Hapana kaka, usizungumze hivyo. Imani yangu hainipi kabisa kwamba shemeji labda atakuwa ajala ama amekufa. Naamini shemeji kabisa atakuwa tayari ameshashiba. Na lete ingelikuwa amekufa sisi tungepata taarifa. Lakini pia tambua kaka, aliyebarikiwa ni yule anayejua thamani na asiweza kuvuka mipaka. Kwa nini sasa leo unakuwa katika hali kama hii? Mimi niweje baadaye? Unanifunza nini mimi baadaye? Jitahidi basi angalau kula. Najua inauma. Lakini hili letu sote kaka. Usifikirie, naomba ujikaze ule. Japokuwa ni ngumu sana kuiforce furaha katika uso wako, lakini jaribu kaka.
Naamini Mungu yupo pamoja na sisi. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mai, mmempata wapi?
Kabaki wapi?
Mai, mmempata wapi?
Haba.
Si umetoa matangazo mwenyewe.
Ni vigumu kuweza kuamini kwa haraka kwamba kweli huyo amemwokota, kwa sababu haonyeshi ishara hata madoa katika nguo yake wala majeraha yoyote yale.
Tusikizane. Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Hivyo naweza kusema kuanzia sasa mpo chini ya ulinzi.
Hey, chini ulinzi. Tulia. Tulia.
Na tusisubutu kutumia nguvu. Na wowote naweza kutumia nguvu au kufanya maarifa yake yote kuweza kujinusuru, basi na promise kwamba navunja miguu yenu.
Sasa utavunja mguu, tumekuja na bastola sisi mshikaji wangu.
Tupo kikamili, tupo kikazi. Sheria ifuate nafasi yake. Kwa hiyo mkae mtulizane tu, sheria ifuate nafasi yake. Ikiwa kama inawezekana kustahiki kupewa iko mchokusudia kupewa, basi mtapewa. Lakini kama si vinginevyo, basi tutajua baadaye.
Kwani msitupe sasa hivi tukaondoka zetu?
Bana, alafu sisi hatujafanya kosa lolote lile.
Mimi kweli nimetoa tangazo. Ikiwa kwamba jeshi la polisi litaweza kufanya uchunguzi wake na likathibitisha kweli nyinyi mmemwokota, sina sababu ya kuwapa zawadi nono. Lakini ikiwa kwamba itakwenda kinyume na hivyo, lazima sheria ichukue mkondo wake. Inspector, nakuja.
Naona kwamba tungemchukua mgonjwa wako kwa niaba ya kwenda hospitali, kwa niaba ya kufanya uchunguzi zaidi.
Nahisi bora tungeenda hospitali kwanza kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Niseme hivi. Niseme hivi.
Alafu inspekta, nyinyi hawa mkawachukua kwa ajili ya maelezo kuweza kujua kwamba huyu kweli amemwokota ama la, sababu haionyeshi hata ishara hata mtu kuchafuka basi kama kaokotwa, lakini nyinyi ndio mnajua zaidi.
Mimi niseme hivi. Wachukueni hao. Sawa.
Hey, tulia.
Sihitaji vurugu aina yoyote.
Naomba juu.
Nahitaji utulivu, twende kwa amani kama tulivyo. Naomba mtangulie mbele tuweze kwenda.
Haya.
Anayediriki kuhangaika kufanya vyovyote vile, natoa angalizi mapema, navunja miguu. Pande sina basi kwa tuongoze twende.
Sasa tunafanyaje? Tumpeleke basi hospitali.
Sasa dokta anasema kwamba alikuwa haumwi, bali njaa ilimkamata pamoja na kiu ndio imemsababisha mpaka mwili wake ukamwona hivyo karegea. Kwa hiyo katika hii drip amejaribu kumwekea glucose ili at least mwili wake uweze kupata nguvu. Kwa huenda leo ikiwezekana tukapata ruhusa katoka.
Haya, Muta, naomba nifuate.
Eh? Haya sawa.
Muta mwanangu, hichi kitu ulichokifanya leo mimi sijakielewelewa, kwa sababu naona mke wako ameletwa pale hajielewi. Wewe umetoka umenyanyuka, umekwenda ndani, umerudi na kichupa chupa umempakapaka. Sijaelewa kitu bado.
Mama, mimi nafikiri kwamba kwa vile tumemleta mgonjwa kwanza hospitali, wache tumwache kwanza tumshughulikie, tujue kwamba kafikia wapi, pia tuangalie kama atatoka ama atoke, alafu mambo mengine tutakuja kuzungumza nyumbani. Ni mambo ya kifamilia, tumeona hakuna shida.
Si unajua mimi mamako mtu wasiwasi. Kila wakati mimi nikikaa roho yangu wasiwasi tu. Kwa nini kinachowezekana usiniambie leo? Hata tukirudi nyumbani itakuwa ni kazi bure tu.
Kama nilivyozungumza awali, mama, tungeliacha kwanza tukamshughulikia huyu mgonjwa ili tukifika nyumbani ili jambo si kazi kubwa mama. Kama la kuhadisia mama nitakuhadisia tu, lakini hapa tulishe ili liishe.
Kama mimi mamako, naomba uniambie.
Anyway, kikweli nilikuwa sina shida ya kumwambia mtu yoyote, ibakie kuwa ni siri ya kwangu tu, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kama unavyofahamu, yule mwanamke nimempata katika mazingira ambayo sio mazuri.
Lakini hofu yangu tu ikanipeleka kwamba huenda baadaye akaja akanibadilikia, akarudi katika mazingira yake yale yale. Kwa hiyo nikaamua sio vibaya kukifanya hichi ambacho nimekifanya.
Dada, mambo? Poa, habari. Fresh, mzima? Asante. Naomba savana. Baridi.
Anti, habari?
Nzuri za kwako.
Safi, mambo vipi?
Poa.
Pendeza.
Kawaida.
Samahani, sijui ungeweza kunipatia wasa kidogo chance tukaweza kuzungumza chochote kile.
Umesema vipi?
Sijui ungeweza kunipatia muda wote tukazungumza.
Utakuongea na mimi?
Yeah.
Nakupotezea muda, nina biashara nafanya.
Samahani dada, kwani wewe unajuza?
Kwani wewe unionaje?
Labda shilingi ngapi yani ungekuwa unahitaji ili uweze kunipatia chance tuweze kuzungumza?
100,000.
Mimi nafikiri kwamba haina shida. 100,000 umepata. Ila tu muhimu kama nitapata muda ambao kuzungumza mzuri naye, tukitoka tofauti na hapa sehemu nyingine tukakaa itakuwa hapo. Auntie, samahani, naomba muongeze salama nyingine.
Yaani sija kuona mwanamume bora kama wewe. Kuleta, yani kukuleta hapa kwangu kukaa usiku mzima. Alafu nakuja kuamka asubuhi hata kunigusa hujanigusa. Kwanza umenibadilishia muda wangu, umenibadilishia biashara yangu. Mimi nilikuwa na biashara za kufanya, umekuja kuniharibia zote hapa. Ulitegemea nini kunifanyia wewe hivi?
Naomba nisikie kitu kimoja.
Sikiliza kwanza, hakuna mambo ya kuzungumzia sasa hivi. Nipe hela yangu ndipo uongee.
Sawa, nimekuelewa. Basi kama shida ni hela, hela kwangu sio tatizo. Nina uwezo wa kukushughulikia katika asilimia zozote ambazo unataka. Chochote ambacho unachokihitaji mimi naweza nikakupa.
Yaani wewe unishughulikia mimi. Kwa vigezo gani ambavyo ulivyokuwa unavyo?
Unajua mimi nikwambie kitu hichi.
Sikiliza, usione kama mimi siwezi kujishughulikia mwenyewe. Naweza na nina uwezo, na ndio maana nikajilisha najivisha na nina nyumba yangu na hapo katika nyumbani kwangu. Umenielewa?
Kama tatizo ni pesa, pesa hizi hapa.
Hapo ndo umeongea.
Unajua pesa sio kitu. Yaani pesa ni kitu kimoja kidogo sana, lakini sina imani kwamba unajua nyinyi wanawake mnatuchukulia sisi vibaya. Yaani mnatutafsiri vibaya sana katika maisha yenu. Yaani mnatuchukulia kama ni wanaume ambao tunafanana katika maisha yetu. Lakini kiukweli hatuko hivyo.
Sikiliza kaka. Mimi sasa hivi na biashara zangu nyingine. Sifikirii nitapoteza muda wangu kwa kusikiliza maneno yako ambayo sio na maana, ukanipotezea mimi muda wangu nikawa sielewi nini unataka kuongea, sawa? Wewe kama unataka kuongea ongea mbele, mimi nina kazi zangu sasa hivi za kufanya.
Hongera sana, umejipanga katika chumba chako, uko vizuri. Lakini kweli kwamba klabu nilivyoingia niliwakuta wengi. Lakini kwa nini basi nisiwachukue wengine wote wale nikakufuata wewe? Kwa sababu wewe ndo nimekuelewa. Nimekuona ni mwanamke ambaye mzuri, una muonekano, ni mwanamke ambaye una sifa. Haustahili kukaa katika maisha ambayo ulikuwa nayo. Nina uwezo wa kuhudumikia wewe katika maisha yoyote ambayo unahitaji, kwa shida yoyote ile ambayo unahitaji. Lengo langu tu kwamba niweze kutimiza hili. Na ndio maana usiku mzima nimejikuta kwamba naishi na wewe, hata kukugusa sijakugusa. Wanaume wachache sana ambao wanaweza kufanya hivi, ikiwa mtu ambaye umepombeka kichwa chako tayari kishakuwa na akili nyingine akashindwa kufanya na wewe. Najitahidi muda mwingine yananijia matamanio, nahisi kitu, lakini najizuia. Kwa sababu gani? Nina nia. Lengo langu huyu mwanamke nije nitengeneze future baadaye, aje awe mama watoto wangu.
Sawa kaka.
Yaani huo ndio ukweli.
Unasemaje? Usitaki kunitia njaa asubuhi wakati hata ndo kwanza naamka. Sikiliza wewe kaka. Mimi na biashara zangu nafanya, mimi najiajiri mimi mwenyewe. Na ndio maana hapa nimekuleta mimi kwangu, si kama nina dhiki, si kama nina shida. Umeona hali ya nyumba yangu hii ilivyo, eh? Umeiona vizuri natumai. Asifikiri kama mimi ndo nina shida eti ya kukaa nikasema nihudumiwe na mtu, nimsubiri mtu anipe hela zake apate kunihudumia. Umeelewa?
Sina mtu wa kusema eti akae aniletee hela yake anihudumie mimi, najihudumia mimi mwenyewe, najilisha mimi mwenyewe. Sina mama, sina baba, niko peke yangu, sawa?
Kuna kitu mimi nilikuwa natamani kujua kutoka kwako. Hii biashara ambayo unaifanya, unafanya kwa sababu ya mapendekezo, unafanya kwa sababu ama kuna kitu ambacho kinakupelekea ndo unafanya hivi? Kwa sababu sio kila anayefanya hizi kazi kwamba huwa ni pendekezo, yani amependa kufanya hii biashara. Kwa nini unaifanya?
Sikiliza kaka, sina mama, sina baba, sina ndugu, sina jamaa, sina mtu yeyote anaweza akanishughulikia mimi. Mimi mpaka kupata hii sehemu ya kujistiri ni nguvu zangu mwenyewe ambazo mimi ninazozifanya. Maisha yangu mimi ya kwetu ambayo tulikuwa tunaishi ni magumu sana. Yaani ilifika wakati mpaka mama hana hata ile hela ya kutulisha. Yaani nikahisi ni bora tu nijiweke mwenyewe, nikae ni mwenyewe, nyumba yangu mimi mwenyewe, nifanye vitu vyangu mimi mwenyewe. Sifikiri kama atatokea mtu msamaria mwema huko aje aseme nitakuwa nakulisha, nitakuwa nakuvisha, nitakuwa na ku. Sifikiri.
Mimi niko tayari kukushughulikia katika asilimia zote ambazo unazihitaji. Niko tayari kukudumikia wewe katika maisha ya ndoa. Unajua, usimuone mwanamke kwamba akiwa kavaa vibaya ukahisi kwamba huyu ni mwanamke ambaye ana tabia mbovu, au ukamuhisi mwanamke ambaye amevaa mashungi mazuri amejistiri ukasema kwamba yule ndo atakuwa dini imemshiba. Bali ni muonekano wa macho tu wanadamu unakuwa unatudanganya. Lakini imani imo ndani ya moyo wa mtu. Imani ndo kila kitu. Hata nami ndo maana nilivyokuona kwa mara ya kwanza tu, moyo wangu tayari umetokea kukupenda. Na ndio maana nikahisi katika muonekano wako basi mimi tayari unanivutia, unanitosheleza katika mahitaji yangu. Nina nia njema nawe. Naomba nielewe Kiswahili ambacho naongea. Ila tu ningependa kujua kitu kutoka kwako. Endapo Mungu anapofanikisha umetokezea bahati, umepata mwanaume ambaye ataweza kukushughulikia katika mahitaji yako yote ambayo unahitaji, ukaingia kwenye maisha ya ndoa, uko tayari kuwa naye kwa maisha ya sasa hivi?
Yeah. Niko tayari kwa hilo.
Najitolea. Najitolea kuogelea bahari ambayo sijui kina chake. Na niko tayari kupambana na wanyama wote ambao watakuwa katika hiyo bahari, hata kama kutoka kuna upepo, mawimbi makali. Lakini najipa moyo kwamba nitasurvive na nitatoka nchi kavu. Nielewe kitu ambacho nazungumza. Pia kwamba ningependa niweze kukupa muda wa kuweza kujifikiria zaidi, ili najua kwamba itafika saa utanifikiria, utaweza kunipa jibu. Ningependa uzichukue na hizi kwa ajili ya shida zozote zile ambazo zitazotokezea ndogo ndogo, huku ukiwa unaendelea kujifikiria kutokana na kitu ambacho kimetokeza leo, na hii business card yangu itaweza kusaidia endapo utapotokea shida yoyote, iwe kubwa iwe ndogo, nipigie simu. Na pia tu ningependa kujua kitu kimoja, kwamba ningependa uniahidi kitu kwamba utakubali kuachana na hiyo tabia, na endapo kwamba utakwenda kinyume na hiyo, na maana naye mkataba wetu utakuwa umeisha.
Sawa, nimekubali. Usijali kwa hilo. Sitakwenda tena kwa sitaendelea na biashara ambayo ninaifanya.
Mzee, kama nilivyokuambia awali,
Naam.
lengo na madhumuni nimekuja hapa kwa lengo la kumfunga mke wangu. Nimekuja kumfunga mke wangu kama nilivyokuhadisia, kutokana na mazingira ambayo nimefanikisha kumpata.
Sasa.
Kwa ina maana imekuwa inanipa hofu sana isije katokezea siku akarudi tena kule kule katika kazi yake. Kwa hiyo sina sababu kusema kwamba nataka nimfunge siku yoyote ikitokezea, iwe bahati mbaya iwe makusudi, amenisaliti basi azime. Yaani azime huko ambako atakokwenda. Kwa ina maana mimi siku nitakapofanikisha kukutana naye kazima katika mazingira haya ambayo tunazungumza sasa hivi, ukafanikisha kutengeneza dawa ikatiki, kwa ina maana nitajua huyu kanisaliti. Kwa nataka pia unipe dawa siku akizima katika ambao sehemu zake atakazofanya mambo yake ya kipumbavu, ni mtandike kupata dawa ambayo itakayomsababisha yeye apone ili arudi katika hali ya kawaida.
Hapa wana umefika. Hapa umefika. Na hayo ulionambia yote hapa ndo pao. Sasa ngoja uchukulie dawa.
Sasa hili haya, usione maji, hili ni kombe.
Sasa.
Hii ukifika nyumbani hii unaiweka ndani isitumike, naika ndani unaiacha saa. Halafu sasa unatoka unakwenda kwenye maduka ya madawa. Kuna dawa, maana hizi dawa ziko aina hizi mbili, hizo nyingi sina hapa ndani, zimenishia. Lakini hili kombe ndio tutakuja, utakwenda liweka, utapata hiyo dawa inaitwa Zindua Siri ya Ndani.
Sasa zindua siri ya ndani.
Siri ya Ndani. Dawa hii unakwenda huko madukani uinunua, ukifika nyumbani ukija nayo unaichukua unaitia mkononi, unaifanya hivi, unaificha uzuri, unajipaka, unaichukua unajipaka wapi? Katika uume unajipaka wote. Halafu leo tena uhakikishe unaingiliana naye mkeo, unaingiliana naye. Lakini kwa hili tatizo moja, usikubali akaja akakushinda, umshinde yeye. Akikwambia nishachoka, basi ujeshapata kushinda. Ushajua kushinda kwa mwanamume unakujua. Mwanamke ukimshinda tu basi mwenyewe nguvu anakuwa kasharegea yote.
Kwa kama bahati mbaya sasa imetokezea kanishinda na kwa.
Sasa sijakumalizia, akija kushinda yeye dawa imefeli. Kwa hiyo ujitahidi, lakini mimi kwa dawa hii sitegemei kwa atakushinda
Ah, lakini hapa mikiki ipo.
hapo.
Ataisoma tutashughulika.
Ala, unaonesha unaonesha unaambia
Kumshinda. Kumshinda nitajitahidi. Si I saw nitajitahidi, kushindwa atashindwa tu. Mashindano lazima ashindwe.
basi hiyo nenda katoa.
Wanaume ashindwe bwana. Sasa kwa hapo umenifahamisha njia gani ya kuweza kufanikisha kumzima. Sasa endapo kwamba imetokeza pa kutokeza, bahati mbaya, Mungu atunusuru atuombelei, imetokeza pa kutokeza, huyu mke wangu imetokea na matatizo yake, amerudi tena katika hali yake. Kazima na mzindua vipi?
Sasa nakwambia hiyo lile kombe, hili kombe hili, umeliona kombe? Nikwambia ulieke huko. Sasa umemkuta yeye bado hajaja juu, kazimia kabisa, kazima. Sasa unafungua, unatia mkononi, unampiga usoni, pa! Unatia tena tatu tatu, unatia tena nyayoni, ta! Unatia alafu tena unampiga mashikioni, ta! Utamwona atapokuja juu, hewa hapa bwana, nimetulia mwenyewe, utasikia hii dawa zangu hazisemi uongo. Kwa hiyo we nenda ukatumie hizi dawa
Basi sawa, mimi ni kwamba mzee wangu kwamba asante sana kwa maelezo yako na kwa dawa ambayo umenifanyia.
hiyo. Ala, haya, asante.
Labda sijui nikulipe kiasi gani.
Mimi mganga wa kizamani bwana, we nipe tu ulicho nacho hicho kama.
Ah, basi inshallah hakuna tabu.
Asante bwana, asante bwana, asante.
Basi mimi mzee nikuache.
Ni wala asante, karibu karibu.
Ah, asante sana. Ila kama mamangu nitakuwa nimekukosa chochote kile, ningeomba unisamehe.
Sio mie tu mama yako, mpaka Mungu umemkosea. Angalia mfano mdogo tu, mtihani Mungu alikupa hizi siku tatu. Huli, hukogi, huvai. Usiku mchana unaranda mitaani, picha hadi viambazani. Mfano mdogo tunantia aibu mimi mamako. Kama mimi mama yako, ili swala silitaki.
Sawa, mimi nimekuelewa bi mkubwa. Ningeomba tu basi kama mimi ni mtu mzima tayari wa kufahamu basi nishaelewa. Nitajaribu kulifanyia kazi ile jambo ambalo umenishauri. Sasa cha msingi mimi ningeomba tumalize na kwanza na mjumbe ili tujue kwamba kama anatolewa hospitali leo ama anaendelea kukaa.
Haya, haina shida.
Ah, sawa.
Yule bidada nimemwokotea hapa
Kwa wapi hapa?
kwenye nini hapa, kama ule nini mpapai kwenye mti mdogo, ndio nimemwokotea kwa pale.
Na.
Mbona hapana dalili yoyote ya kulala mtoto pale kama kuanguka?
Hakuna?
Hamna dalili yoyote.
Okay. Endeleeni kutafiti vizuri. Alafu mimi ngoja. Jawabu ambalo liliopo hapa kwamba juzi na jana kulikuwa na harusi katika mtaa huu na nyumba hii ndio ilikuwa na harusi. Kwa maana kulikuwa na movement kubwa muda wote kuanzia juzi, jana imeisha usiku. Kwa maana kama kungelikuwa na tukio lolote limetokea hapa, nahisi kwamba ni wepesi sana waliokuwa katika movement za shughuli wangeweza kuliona wao. Iweje uone wewe mtu wa mtaa wangapi, sijui huko watatu wanne, uje umuone mtu huko? Nisikie, labda kukuchukua wewe na kuja sehemu ya tukio tulikuwa na maana moja. Ulikuwa ni muongeaji sana. Yaani ulikuwa unaongea na ulikuwa na confidence kama vile hujafanya kosa. Lakini hapa kulikuwa na watoto naenda kuangua madafu. Kwa kila muda wakawa wanapigiwa kelele. Kwa maana kulikuwa na wepesi mkubwa wa kuweza kuona tukio kabla yako wewe. Lakini kawaida ilivyo, jeshi la polisi linapenda sana wahalifu ambaye anafanya uhalifu alafu anakwepa uhalifu wake. Kwa hiyo tukombe vizuri, fanya tatizo naongeza tatizo, tumrudishe tena. Twende.
Asante dada. Naam, respect.
Wewe dada. Samahani kidogo. Nakuomba kidogo. Na, habari ya wewe? Uko vema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Sasha.
Sasa.
Subiri.
Mimi ni afisa wa polisi, natokea kituo cha hapo kati. Sawa? Naomba kuwa huru, kuwa na amani, ila nahitaji kuongea na wewe uweze kunisaidia kitu. Sawa? Mnaishi wangapi humu ndani?
Watatu.
Watatu. Baina wewe na nani?
Mimi na kaka zangu
Majina yao?
Alfa na Medi.
Una muda gani labda tokea uishi nao hapa?
Miaka 4.
Labda katika maisha yenu kwamba kumeshawahi kusikia labda kuna nini labda napendelea kufanya, labda tuseme labda kwamba ni watu ambao wanafanya biashara gani, wanafanya kazi gani,
Kaka Medi hana kazi yoyote, lakini kaka Alfa anafanya kazi katika kampuni ya Alliance.
Labda kuna matukio gani labda yashawahi kutokea katika hii nyumba tokea umeingia humu ndani, kuna kitu kipi kiliwahi kutokea?
Nimebahatika kupata kipande cha kibanio
Umekionea sehemu gani?
chumbani kwa mimi.
Kakihifadhi vizuri, kitasaidia katika utafiti wetu. Unamfahamu wewe?
Huyu dada kuna siku moja alikuja mume wake hapa, nilikutana naye hapo getini, alikuwa anamuulizia huyu na akadai ni mke wake amepotea. Sasa sijui
Inamaanisha kwamba hujawahi kumuona yeye kama yeye, sio picha. Hujawahi kumuona akipita hivi au akiwa anaishi sehemu fulani.
kumuona kwa kweli.
Naona sasa mambo mubashara kabisa.
Sasa hivi onjo milioni yote. Wala.
Furaha kama kawaida.
Sasa hivi tena sina mambo. Kuwa huyo.
Nakwambia unajua mama, tulikuwa tunataabika yani. Mchana mkutwa tunamtafuta yeye.
Kweli hata na mimi nimefurahi, roho yangu imefarijika kiasi fulani.
Asante mama, asante. Naam, nimerudi.
Karibu tena.
Asante.
Abe Inspector. Tuko nyumbani ndo tunaanza tumerudi. Basi sawa. Okay.
Anasemaje?
Inspector anakuja. Sasa sikia mama, kutokana na huyu mtu tangu siku aliondoka ambayo nyumbani sijaonana naye. Alipotoroka niseme au kakimbia sikapotea akaibiwa. Kwa hii ndo aliondoka nayo ndo hii. Kwa si vibaya kwamba ni bora kwanza niende naye kidogo akajitie maji apate angalau kidogo akili yake ikae sawa. Kwa hiyo naomba kidogo kama dakika 5 hivi 6 mnisubiri.
Achukua bwana.
Kidogo angalau kwanza akajitie maji. Maana mwenye huruma mwenyewe hata kusema hawezi. Anaogopa mpwewe.
Shemela huyo.
Anaogopa mpwewe. Anaogopa kusema.
Ile langu limekatikaje?
Umelitoa?
Mkobani hivi sasa hivi.
Sababu hicho kikoba ulichokuja nacho kimekuja hivyo hivyo. Mimi sijakifungua. Ulipokuja tukaenda hospitali, mkoba tumeacha ukumbini, ndio sasa hivi tumechukua kuja kuoga umetia ndani.
Lilikuwa halijakatika kweli?
Ndio, lakini mimi sijui. Lakini hata hivyo 10,000 sasa hivi litakuwa tayari na faida. Ungeliacha tu kwa sababu tunakaa ni ukumbini tu hapo, isitoshe watu wanatusubiri sisi. Ujitande tu mtandio mara moja kistaarabu tutoke nje.
Haya sawa, hamna shida, tuanze tu.
Nimemkuta Sale.
Inspector Kaboma.
Nao.
Habari yako bwana?
Safi kabisa.
Mambo anasemaje?
Mambo mazuri.
Upo?
Sasa hizi.
Safi bado.
Nilijua basi utachelewa kufika.
Najua huwa hatupendi kuyaraza baadhi ya mambo.
Acha mimi niwaache basi.
Basi sawa sawa, haina tabu.
Kwa hiyo na mimi nawaacha muendelee na mazungumzo yenu.
Haina shida basi sawa.
Haya. Karibu Inspekta.
Asante mama.
Uendelee na kazi yako.
Haya. Maendeleo sio mabaya, naweza kusema kwamba tupo karibu na ukingoni, kwa sababu tunajitahidi kupeleka kazi upesi upesi ili tumalize, kwa sababu ukizidi kulumbikiza kesi wananchi huwa wanalalamika kwamba kesi zao zinakuwa zinakawia. Tumeweza kupata hii.
Umepata wapi hichi?
Naweza kusema tumeenda sehemu ya tukio ambalo wamesema ndipo umemwokota.
Sehemu ya tukio.
Tumeenda pale, lakini hiki tumeweza kufanikiwa nyumbani kwake.
Ndio.
Tumepata uvunguni wa kitanda. Unawafahamu hawa?
Huyu alivaa nyeupe simfahamu. Lakini huyu sura yake inaniambia.
Umewahi kumwona?
Unakumbuka mama wangu nilipokwenda kuonana na manager?
Manager.
Nilipokuwa nimepeleka maombi ya kazi. Huyu kijana nilimuona huyu.
Nakumbuka.
Habari yako?
Nzuri, za kwako?
Safi, mambo?
Poa, vipi na wewe?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Naam.
Samani, tunaweza tukajumuika wote kwa pamoja?
Hamna shida, karibu.
Okay, asante sana. Unajua muda mrefu sana nimekuona pale, nimekaa nimekutupia jicho nikasema sio vibaya nikija kujumuika mimi na wewe. Kwa sababu kiukweli umependeza sana. Sifa acha nikupe tu. Umekuja na nani?
Nakuja peke yangu.
Wow, kweli? Vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Mai.
Mai. Wow, jina zuri kama mwenyewe unajua. Umependeza sana. Mimi naitwa Medwa Tracy, naishi zangu Mbweni. Sijui wewe unaishi wapi?
Naishi zangu mjini.
Mjini. Kweli manake ulivyokaa umekaa kimjini mjini. Ni wanawake wachache sana yani wenye mionekano kama wa kwako wewe kukaa ng'ambo, unajua? Wewe unaendana kabisa yani. Unajua? Hapa umekuja kufanya nini?
Nimekuja kwa na manager, kuna majibu na namsubiria anipe.
Manager. Ni kitu kizuri sana. Unajua? Lakini kiukweli kuna kitu kinanishawishi pia nikuulize swali. Na samahani kwa haya nitaongea na usinifikirie vibaya kwa sababu mimi ni mwanaume afana na hisia. Nimekaa pale muda mrefu sana nimekuona na kuangalia nikisema haish, mtoto mzuri sana. Kwa hiyo kiukweli yani mimi nimevutiwa na wewe. I swear yani umenivutia yani isitoshe sikuwahi kumuona mwanamke ambaye umevaa smart afa umekuja sehemu kama hii nzuri tu. Unaelewa? Na usinifikirie vibaya kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa na mioyo ya kupenda kwa wanawake. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nahisi usinijibu kitu chochote kile kibaya chenye uwezo wa kukathirisha moyo wangu.
Yeah, kweli. Samahani kidogo, naomba kwenda toilet.
Toi, unaweza ukaenda.
Yeah. Merudi.
Okay. Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kutongoza sana sana ikawa tena. Unajua?
Hapana.
Alafu wewe sio mnywaji wa pombe eh?
Sipendelei kunywa mapombe. Sio nzuri kiafya.
Kweli. Ni vizuri pia kwa sababu usituige sisi wengine ambao tunapenda kutumia sana mambo haya kwa sababu hangover zikiwa nyingi tunapunguza sana mawazo.
Lakini sio nzuri unajua.
Ni kweli sema huwezi kumpusi kuku akawa.
Nilimuona Tena basi nilipomaliza kunywa kinywaji changu tu, yaani sijakumbuka tena kile kimetokezea mpaka nakuja kujiona niko hospitali.
Sawa, vizuri, nipe. Naweza kusema kazi yangu mpaka sasa inakwenda vizuri. Kwenda vizuri. Ipe.
Labda inspector nikakuchukulia hichi kikala mwenzake ili kwa ajili ya kupata uthibitisho zaidi kwamba kuhakikisha kwamba na sisi tunacho hichi. Maana hichi kipande chake tunacho ndani.
Itapendeza zaidi. Lakini mpaka sasa niseme kazi inazidi kwenda vizuri kwa sababu naunganisha matukio na hii sentence ambayo nimeipata hapa, naweza kuwa napata kitu kamili. Lakini vyema kaleta.
Hichi ni kipisi chake. Sasa na hichi unaweza kukichukua kwa ajili ya ushahidi zaidi. Sawa. Ukaenda nacho.
Mimi niseme kwamba matokeo hospitali tumeyapata vizuri na tumeona na hivi na hii speech ambayo nimepata hapa nahisi inazidi kuniongoza vizuri. Siku njema.
Yaani da. Yaani sijui nikuombe vipi msamaha mume wangu. Yaani nahisi kama nimekusumbua. Leo wakati narudi zangu hospitali, nimeona zile posters zimebandikwa. Yaani nilijisikia vibaya sana. Umenihangaikia sana. Yaani sijui nikushukuru vipi au sijui nikuombe msamaha vipi kiasi gani.
Na labda nikwambie tu kwamba mimi nimeshakusamehe. Yaani nilishakusamehe kimoyo mmoja. Hususan baada ya siku ya kwanza tukukuona, moyo wangu umefarijika. Yaani nimefurahi kukuona mke wangu umerudi ukiwa ni mzima. Lakini ukweli kwamba baada ya kujua ukweli pia hauhusiki na makosa ambayo yametendeka, bali ni mitihani tu ya kidunia imekukwaza. Mimi nimekusamehe kiroho safi. Kwa kweli umenisumbua. Nimesumbuka sana kwa siku zote chache ambazo nilizokuwa nazo na hangaika, mimi pamoja na ndugu zangu na shemeji zako. Kwa tulikuwa katika mazingira magumu sana. Kila sehemu tunapita kuweza kubandika maposta. Ni mtu ambaye tangu sitamani kufanya hivyo vitu mpaka imefikia hatua inabidi nivifanye. Ingawa naingia aibu mtu mzima, lakini nitafanyaje? Na ndo ni changu, nahangaika wote kwa sababu nakupenda. Ila tukiachana na yote hayo, nimekusamehe kiroho safi.
Asante sana.
Lakini ukweli kwamba kule hospitali ulifika kutoa unakula kama mlevi, unakula kama mtoto unakula ile.
Ah, nimekaa unajua sijala siku ngapi, sijui sijala siku ngapi yani. Da. Wana njaa.
Usijali, lakini mitihani tu ya kawaida. Sasa hivi mathalan umerudi nyumbani. Ndio nikwambie kitu. Najua siku nyingi baby umeondoka.
Na.
Na hatukuwa pamoja. Nabakia nakumbatia mito peke yangu. Na ni vibaya. Nilikuwa nakumisi. Na unanichanganya kwa kweli. Uji wako wa leo nataka kuangalia nani hodari. Hii room yetu unaona kubwa kama ukumbi, lakini leo humu utaiona fupi, maana pa kukimbilia utapatafuta. Nisikize mimi. Nataka tuangalie kati ya Messi na Maradona nani hodari.
Ah, Ronaldo bwana ndo hodari.
Kwanza kabisa ningependa unifahamu vizuri. Maisha yote mtu anapokuwa mhalifu, kinachoweza kumtoa na kumweka uraiani upya ni ukweli wake. Hivyo tunaanza mahojiano baina mimi na wewe. Ningeomba tuzungumze ukweli ili nijue na kusaidiaje. Mlimwokota wapi?
Kiembe Samaki.
Chembe samaki ni kubwa.
Milimani.
Ilikuwa majira saa ngapi?
Kama saa 12 jioni.
Mlikuwa na usafiri gani? Mlikuwa na baiskeli, pikipiki, gari au nini?
Tulikuwa hatuna usafiri, ndo tulivyomuona mimi nikabaki, dogo akaenda kuchukua usafiri akaja naye tukampakia tukaondoka.
Nini mlifanya?
Hatukuweza kumfanyia chochote.
Labda baada ya huduma ya kwanza, labda mliweza kufanya kitu gani?
Hatukuweza kumfanyia chochote kwa sababu tulihisi tutaenda kinyume na maagizo yaliyopo. Maagizo yalisema tumchukue tumpeleke zake ambapo sehemu husika tukachukue chetu. Lakini ndo tulipofika pale tukawakuteni nyie na muhusika mwenyewe ambaye ndo mume wake. Kwa hiyo hata tungemfanya nini ingekuwa kazi bure tu. Umeona?
Ningependa kusema kwamba tuachane na zile fikra potovu ya kusema kwamba jeshi la polisi ni adui wa raia. Sawa, lakini jeshi la polisi ni usalama wa raia. Ni huduma rafiki tu, kitu hiki kimoja. Kwa hiyo ukweli wako ndio ambao mimi naweza kukusaidia, lakini nikija kubaini kwamba umezungumza maneno ambayo yanakuingiza katika dimbwi la matatizo, unajua kama unazidi kujikwamisha.
Sikiza ngombe afande. Hayo ambayo nimekwambia ndio ukweli ulivyo. Ukiniforce kwa kuniuliza nikwambie ukweli, nitakudanganya. Kwa sababu nishakwambia ukweli wote, lakini bado unaning'aniza niongee ukweli. Kwa hiyo ukweli nitakaokupa itakuwa ni uongo kutoka kwangu kuja kwako wewe. Kwa hiyo usikubali nikudanganye ili upate ushahidi.
Sawa, nafanya hivyo kwa ajili ya faida yako. Okay, unaweza kwenda. Kwanza kabisa ningependa kwamba nikwambie kuwa huru. Kuwa huru, alafu tuondoe zile fikra potofu ya kusema jeshi la polisi linakandamiza raia au ni adui wa raia. Jeshi la polisi ni lipo kwa ajili ya usalama wa raia wake. Kwa hiyo ningependa uwe na amani, alafu ukweli utawale zaidi, ili nijue vipi naweza kukusaidia ukarudi uraiani ukiwa salama. Mlimwokotea wapi?
Tulimwokota maeneo ya Jang'ombe.
Maeneo ya Jang'ombe. Mlikuwa na usafiri gani? Mlikuwa na baskeli, Vespa, pikipiki au mlikuwa na gari au mlikuwa mko mkoje?
Tulikuwa na gari.
Nini mliweza kumfanyia baada ya kumpata, kumuona hana nguvu, fahamu umepoteza? Mliweza kumpa huduma gani ya kwanza?
Sisi tumemwagia maji usoni mwake, tukaona amki, tukaachana naye. Lakini kimetushangaza zaidi baada ya kumwona kumleta kwa mumewe ndio ameamka. Sasa sijajua kwa nini.
Unajua, mazungumzo yako nazungumza, unaonekana totally kwamba wewe hauhitaji msaada wote kutoka kwangu.
Kwa nini?
Mazungumzo yako mengi ni ya uongo. Kabla wewe tumeweza kumhoji kaka yako, lakini kaka yako amezungumza vingine na wewe unazungumza vingine. Sidhani kama utakuwa unahitaji msaada kwangu. Kakako amezungumza kwamba huyu mtu alikuja pale kwamba kuja kuomba kazi na mlikuwa mnamtrain kwa muda wa siku mbili tatu, ikatokea ugomvi, ndio ikapelekea hivi.
Bro huyo bwana atakuwa na miayusho bwana. Hicho kitu hakipo bwana. Yeye kasema hivyo kweli? Fande bwana, eti wakati sisi tumemuokota fana sema hivyo, inaanzaje sasa sema hivyo? Huyu bro vipi? Mimi ndo tumeenda kumuokota sasa ingekuwa sisi hivi tutamuokotaje mtu ambaye hajatangazwa kweli? Sisi tumetangaza tulipoona kwamba sisi ni vijana, tumetokea fursa tukafanya.
Mlivyokuwa mnapita na gari, nini kilikipelekea muone kule alipo?
Sisi tulikuwa tulikuwa kwenye gari tukaona watu wamezongea, tumeenda pale tukamkuta huyo mtu ambaye anatafutwa. Sasa nahisi wale kwa hawamjui kwa sababu wangeona matangazo wangembeba, walikuwa wanamshangaa. Sisi tulivyokuwa baada ya kumuona tukajua, tukishaona matangazo tukamchukua ndo tukampeleka pale kwa mumewe.
Kwa katika watu ambao wamezongea kwamba hakutokea hata mmoja kusema kwamba wasaidie na kumuinua, kumbeba na kumpakia katika gari, haikutokea hiyo.
Hakuna kwa sababu nahisi wale walikuwa hawajui chochote, ndio maana ushirikiano ulikuwa haupo.
Lakini ingekuwa upo ushirikiano ambao ungekuwa wanajua wasingemwacha. Lakini sisi tulivyomuona tu moja kwa moja tukamchukua tukamleta huko.
Sawa.
Ndiwe mwache chachewe kitande Kigoma mwana uhekesiwa chache kitande we Kigoma we mwana uhe ya habari.
Mzee.
Naam, karibu.
Asante sana. Habari bwana?
Na heri tu, habari za huko. Naam, lete habari.
Nashukuru Mungu za muda kidogo.
Umenitupa.
Hapana, unajua mambo mengi.
Naam, lete habari.
Tujue unanikumbuka.
Ah, sana mtu hapotelee na chake bwana we. Ushakuja hapa.
Sasa kiukweli mzee, nimerudi tena. Na lengo kubwa kilichosababisha nirudi, kiukweli nimeshajifunza na nimeaibika sana, sijategemea.
Naam.
Zile dawa zako bwana zina nguvu na zimefanikisha kufanya kazi.
Naam, naam.
Kwa hiyo ukweli halisi ambao uliokuwepo, nimeamua kuja kumfungua mke wangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeamua bora bwana akiamua kufanya tena mambo yake yeye na Mungu wake atajijua mwenyewe, lakini mimi kwa upande wa kwangu nitakuwa ile jambo lishaniepuka.
Tutoe tena. Tumfungue.
Kwa hata kama atafanya itakuwa ni siri ya kwake mwenyewe na Mungu wake basi. Lakini mimi nimeamua bwana mzee leo nimfungue.
Haya. Haya, hamna shida.
Kiroho rasmi. Nipe dawa ya kuweza kumzindua bwana atoke na mashengesha, mimi sitaki tena.
Tulia, tulia hapa hapa umefika hapa.
Dawa mtu mzima analia peke yake.
Hey. Mida zako hazisemi uongo bwana. Hazisemi uongo kabisa. Na dawa za uhakika wewe hupati chonjo tu. Sasa yeah. Wijali sasa nitakuona nani? 1 2 3 4 5 6. Umeona leo utabidi ukapike chai weye.
Ndio.
Hii chai ipike weye. Ukishaipika huo utie, usiukate, utie wote.
Uchemkie kama jana chai.
Uchemkie kama majani ya chai. Ukishatafuta kikombe chako, tia chai na yeye ate, lakini wewe haikudhuru. Ili asije unampa ubaya. Tia yako na yempe yake, lakini yako ndio ulionuilia hilo basi, na utakuja muona atavuka mfungua.
Kwa ina maana hii mimi nikifanikisha kuweka kwenye chai kesi imemaliza.
Unaviona vidogo vinafanya kazi hivyo kama sina yale madudu makubwa tu nikulishia hasara, nikwambie lete gari kapake magogo ya mnazi lete hiyo hiyo, wewe nende na utaiona ubora wake.
Basi sawa, mzee, mimi kiukweli dawa zako nazikubali.
Wala sawa.
Oh. Kiasi gani? Niwaishi kwanza.
Kawaida yako tu.
Hao ndo kawaida yako wewe kinachopatikana.
Kawaida wewe nitachupatika, maana mimi siuzi ati uganga. Izida siuzi, wewe utachonipa tu, umenipa laki, umenipa 150,000, 200,000, inachukulia. Wala asante, karibu.
Inshallah mzee wangu.
Haya sawa.
Mimi labda nikwambia asante sana na nitajitahidi kuzingatia hichi ambacho.
Mwenyezi Mungu atakujalia litaondoka kabisa tena na hakikisha kishaingia akili sasa hivi.
Sawa.
Wala.
Asante.
Neema, mimi nimefanikisha kazi yangu. Kwanza hongera sana, una mzigo mzuri sana dukani kwako. Afu unauza cheap.
Ah, kawaida mbona? Kawaida sana. Anyways, Muta, hongera sana kwa kufanikisha kuwakamata wahalifu na juu ya kesi yako. Umejitahidi sana.
Asante sana.
Okay, hivi umesema umefungwa miaka mingapi?
Na amefungwa miaka 7 na hivyo pia miaka 7 na fine.
Kwa sababu limekuwa ni jambo zuri sana kutokana na wajinga wajinga wengine wote watakao wanachukua haki za watu, basi litakuwa ni funzo kwao.
Okay, na vipi kuhusu inspector aliyeshughulikia kesi yako?
Inspector sikumsahau. Yaani ni inspector siwezi kumsahau kwa sababu ameifuatilia kesi yangu mwanzo mwisho kwa nguvu zote. Nimemwahidi kwamba endapo mtu akifanikisha hili jambo nitampa zawadi. Kwa hiyo ile zawadi nono ndio ahidi kuwapa watu ndio ambao nitampatia inspector.
Okay, sawa, haina shida.
Okay, nifungie. Pia namshukuru sana bosi wangu.
Aya, karibu sana.
Amefanikisha kuweza kuniacha mwezi mzima. Haki ya Mungu weza nini? Mwezi mzima kufanikisha kwamba nikae nje likizo. Na maybe kwa angalau ni fresh mind tena ambayo likizo ya maana.
Si unajua tena.
Nimechoka sana kipindi cha kati.
Karibu sana.
Bwana asante.
Aya.
Kazi njema.
Aya, asante.
Welcome Inspector Kaboma.
Asante.
You're welcome. This is my office.
Vizuri.
Unajua sikutaka kukuitia nyumbani sababu haya mambo kidogo yabaki kwa mimi na wewe tufahamu. Sababu hii ni familia na kule unajua ni wanawake na wanawake. Na ningependa kidogo kiweze kuwa kitu ambacho kama niseme kitu nyeti cha kuzungumza hapa kwa sababu ndio maana ya kuitia hapa. Lakini zaidi nikupe hongera. Pongezi sana. Hongera sana kwa kazi ambayo umeifanya. Umejitahidi sana katika ufanisi wako wa kazi, uko vizuri. Sasa cha msingi tu kwamba ili tusipoteze muda. Hakuna kitu nilichofurahi kama kufanikisha wale vijana kuingia. Yaani nimefurahi kwa kweli. Yaani nimefurahi sana baada ya kufanikisha wale vijana kuwa ndani. Lakini baada ya kufanikisha kuweza kuingizwa ndani na kula miaka 7 ndani na faini juu, imeweza kuwa ni funzo kwa wajinga wajinga wengine ambao wanafanikisha kuchukua pesa watu. Ndio maana mke akaitwa mke ni sumu. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba hongera, ni inspector ambaye umejituma sana kufanya kazi kwa muda mfupi ambayo ilikuwa ni kazi kubwa. Labda niseme kwamba kipindi nakuita tayari mimi nilikuwa nishaandaa kitu. Tayari nimeshakiandaa kitu. Kwa hiyo nikahisi si vibaya hii zawadi nikakupatia wewe.
Oh. Kwanza nikwambie hongera sana.
Asante.
Alafu nikwambie asante sana. Lakini hii sistahili kupewa mimi. Na aina nyingi sana ya rushwa. Hii itaponipa mimi ni yakuwa ni sawa na rushwa. Sawa? Tunaita hii ni rushwa laini. Labda nipende kukuambia kitu kimoja kwamba serikalini kama serikalini kunakuwa hakuna wenyeji. Unajua bado raia kama raia wanakuwa na mfumo mwingine wa ufahamu. Wanahisi kwamba serikalini kuna wenyeji, kwamba ukiwa na kesi au kesi yako umehukumiwa umemaliza bila kutoa kitu, wanahisi kwamba siku nyingine wakija nakosa wenyeji.
No. Hii si rushwa. Hii si rushwa. Najua kwamba nilifikiria kwamba hilo jambo utalizungumza, lakini hii ni just kama ni bashishi tu. Na sikupi kwa sababu tu kwamba eti umefanya kitu fulani, bali nimekupa kwa mapendekezo yangu kwamba hamu yangu kile ambacho nilichokiahidi kiweze kutoka.
Nipende kuambia kitu kimoja. Unajua bado raia kama raia bado na mfumo mwingine wa upeo wa akili yao. Wanahisi katika serikali kuna wenyeji. Sawa, unaweza kuhisi kwa sababu kesi yako tumeisimamia vizuri, tumemaliza, unahisi kwamba pasina kutoa kitu kwamba kesho kesho kutwa ukija serikalini utakosa mwenyeji. Lakini ikiwa kama umekusudia kwamba lazima pesa yako uliokusudia itoke, basi hii ina sehemu nyingi za kwenda. Unaweza kuchukua pesa yako na ukaenda katika vituo vya watoto yatima, ukaweza kuipatia pesa hii ikawasaidia. Lakini serikali kama serikali au jeshi la polisi kama jeshi la polisi, unapokuja na lako basi lazima ifuatwe sheria. Sheria inataka nini? Kwa vile sheria inavyotaka ndivyo inakwenda, hata akiwa baba yako mzazi.
Inspector
Usijisikie vibaya lakini.
Kaboma anakataa zawadi ya kwako.
Hapana, sikatai.
Siku zote unaambiwa mwanadamu anapokuja katika nyumba yako Ukiwa unakula chakula, wanadamu ukimwambia bwana karibu, basi karibu ya kwanza tunaona maswali haya. Lakini akikwambia bwana endelea, bwana asante nimeshiba, ukimuita tena karibu ya pili, huyo tena humkaribishi, bado unalazimisha. Kwa hiyo tukiachana na hayo, ningependa nikuombe tena kitu kingine, sijui lingewezekana pia na hili. Kesho naomba muda mchana upate lunch kwangu.
Bado upo katika tongozo kulainisha.
Ah, asante sana.
Anyway, kwa muda wa lunch umefanikiwa.
Nimefanikiwa.
Yes.
Basi Mungu abariki.